Leo nataka nikufundishe kitu kimoja, kwamba una uwezo wa kumvumilia mme au mke, lakini kamwe usivumilie tabia mbaya za mchumba au mpenzi. Ukikosea kuoa au ukikosea kuolewa, unatangaza rasmi kwamba huyu ni mtu ambaye hutaki furaha hapa duniani. Ili upate kitu unachokihitaji kwenye maisha, lazima uhakikishe unaondoa vitu usivyovihitaji kwenye maisha. Ili uzidi kupiga hatua na kufika mbali, lazima ujue kwamba nina mwelekeo gani ninaoelekea kwenye maisha. Watu waliokosa mwelekeo mahali, sehemu na wapi wanahitaji kuwa, wamekuwa wakichanganywa na watu ambao wanakuja na maelekezo yao wanawapa wao. Leo nataka nikwambie hivi kwamba maisha yako, usivumilie mpenzi, usivumilie mchumba asiyeeleweka. Mke au mme unaweza kumvumilia, na kwenye kuvumilia kule, bahati nzuri kuna masomo nimeshatoa ya jinsi ya kuokoa ndoa yako. Kutobembeleza sana, kutolialia, kutotia huruma, kuonesha kwamba sawa, nimekukosea, naomba msamaha, na usiombe kupitiliza, omba kwa kiasi. Ndio maana kitu chochote unachotakiwa kufanya hapa duniani ni kufanya kwa kiasi. Ukipenda kupitiliza ni makosa, ukichukia kupitiliza ni makosa, ukijimwaga kwa mtu kupitiliza ni makosa, lakini kutopenda hata kidogo ni makosa. Kuwa ni mtu ambaye una msongo wa mawazo kila wakati ni makosa, lakini kuwa ni mtu ambaye unachekacheka kupitiliza ni makosa. Kila chochote kifanye kwa kiasi. Ndio maana hata kwenye maandiko anakuambiaje kwamba fanyeni mambo yoyote kwa kiasi. Kiasi haiwezi ikakuletea shida. Watu wanaoteseka mpaka leo wanaumia kwenye mahusiano. Oh, nimeachwa na ex wangu, nimelia, nimeteswa mpaka leo. Oh, hanipokelei simu. Oh, hanitumii message. Oh, nikimpigia simu ananiambia acha kunisumbua, oh, hapokei simu kabisa. Oh, hao wote ni watu ambao wameelewa, wamependa, wamefikia level, wamefanya jambo kupita kiasi. Ukipita kiasi lazima upate maumivu. Leo nataka anza kubalance. Unampenda mtu yeyote, anza kupunguza yale mapenzi. Umelewa kwa mtu yeyote au kwa kitu chochote, anza kupunguza. Yaani hata kulewa tu unahitaji pesa, ukalewa kwenye pesa, umepoteza hata zile pesa. Nataka nikwambie hivi kwamba ifikie level uwe tayari kubalance kichwa chako, kuweza kujua kwamba nikivuka maeneo fulani, kwa sababu watu wengi ambao wamekuja kuharibu mahusiano yao ni wale watu ambao anakuambia kwamba alipojua nampenda sana akaanza kunitesa, alipojua namkubali sana akaanza kuniumiza, alipojua nimelewa kwenye penzi akaanza kunifanyia ukatili. Na mimi leo nataka nikwambie hivi kwamba kile kitu ambacho kilikuwa kinakusababishia tatizo, kwa sababu umeshakijua, una uwezo wa kukirekebisha na hali yako ikarudi. Lakini njia ya kukirekebisha sio kuzidi kulia, kuomba msamaha, kutia huruma, ni kurekebisha kwa kuanza kupunguza mapenzi, punguza kulialia, punguza hasira, punguza wivu, punguza maneno maneno, punguza umbea, punguza lawama, punguza kitu chochote ambacho kinaondoa mvuto kwako na kwa mpenzi wako, kinachoondoa thamani. Unajua, unapokuwa na wivu, anayepoteza thamani sio yule unayemwonea wivu, wewe unayeonea wivu mwenzako ndo una tatizo. Unapojuta kwenye mapenzi, ukalia, ukateseka, ukaumia, ukachanganyikiwa kwenye mapenzi, anayeumia sio yule unayechanganyikiwa kwa ajili yake. Hata umlilie machozi 200, hataumia kwa namna yoyote. Zaidi atakuwa anakucheka, anakudharau, anakuona mtu wa ajabu. Anayeumia ni wewe unayetoa chozi kwa mtu asiyeeleweka. Nataka, yani, unajua, najaribu kueleza kitu ambacho ni reality kwenye maisha ya mtu ambaye unamlilia. Yani mtu unayemlilia yeyote anakuona wa ajabu, anakusikitikia. Sio kusikitikia kwamba akuonee huruma akurudishe, anakudharau na kuona ni mtu ambaye hujielewi. Sasa leo nataka badilisha mindset. Ni mpenzi kweli unampenda, lakini maumivu huwa ya muda mfupi tu. Sawa, utamwachilia, utaumia, lakini jitahidi maumivu yale yaondoke. Akishaondoka tu, yani hapo umemtangazia yeye ndo ataumia. Na mimi nataka nikupe uhakika, nimekochi zaidi ya miaka 12 kwenye tasnia ya kukochi.
Kwa hiyo nina uhakika mahusiano yoyote yale, chochote kile kinapotokea, wewe ukawa unaumia kwa ajili ya mtu, je, yule mtu anakuwa na furaha, anaenjoy na anasema ngoja kwanza apate. Ukibadilisha mfumo huo, yeye ndo anaanza kuumia, wewe unaanza kucheka. Leo amua kucheka kwa kuachilia vitu visivyofaa kuliko kuendelea kulia kwa kupenda vitu visivyofaa. Asante sana, naitwa Coach Johaness John. I love you. See you at the next lesson.